Hamjambo, hamjambo, everybody. So what I wanted to do today is just introduce something new on this channel. Like, I know we teach Swahili, but sometimes just hearing the literature read and just how it sounds goes a long way in testing your comprehension. So I'm going to read this little children's book. It's called Lo Ameharibu. It's from the More Africa series. And just see, get your Swahili and see how you feel about it. How do you understand anything? And after that, then over time, I'll be reading different levels, and then you're going to be able to know exactly how your comprehension is progressing. So like I said, the main objective is to just get to hear you listening to Swahili being read, and then just gauge yourself as time progresses, okay? So I will read the sentences twice just to get it going. Huyu ni Jasiri. Habari Jasiri. Huyu ni Zuri. Habari Zuri. Huyu ni Toto. Habari Toto. Zuri, Jasiri na Toto wanasema habari. Ona Jasiri. Jasiri ana zana hizi. Ana zana hizi. Okay. Jasiri anafanya nini? Jasiri anafanya nini? Jasiri anapenda kurekebisha vitu. Ona Zuri. Zuri ana vifaa hivi. Zuri ana vifaa hivi. Zuri anafanya nini? Zuri anafanya nini? Zuri anapenda kuchora. Zuri anapenda kuchora. Ona Toto ana kitu hiki. Toto anafanya nini? Toto anafanya nini? Toto anapenda kucheza. Toto anapenda kucheza. Zuri anapenda kusaidia. Zuri anasaidia Jasiri. Hiki ni kikombe. Hiki ni kikombe. Hivi ni vitu vya kuchezea. Lakini Toto yuko wapi? Toto amefanya nini? Lo, ameharibu. Lo, ameharibu. Zuri ana huzuni. Hana furaha. Hana furaha. Zuri atafanya nini? Jasiri ana huzuni. Hana furaha. Jasiri atafanya nini? Zana za Jasiri zimeenea. Je, ataweza kuzikusanya? Mchoro wa Zuri umechafuka. Je, Zuri ataweza kufuta rangi? Nguo za Toto zimechafuka. Je, Toto ataweza kusafisha uchafu? Toto yuko wapi? Toto yuko wapi? Toto yuko hapa. Anataka kusaidia. Tazama, kazi nzuri. Zuri, Jasiri na Toto wanapaka rangi. Michoro inapendeza. Michoro inapendeza. The end. So, what were you able to glean from this story? So the story is actually categorized as an A1 level. So the more you listen to it, the better your comprehension is going to get. Hi Nana, karibu. So I'm going to be reading these stories just periodically, different levels, just to help you gauge your level of Swahili and just to get you used to how Swahili sounds. So if you have any questions at any point, just put them in the comment and we'll see how it goes, okay? So I truly thank you for joining me this afternoon briefly to listen to Swahili. This is something I love to do, and hopefully it'll help you get used to how Swahili sounds over time. Okay, sawa sawa basi, I'm going to post this video for yourself later so that you can watch it and gauge yourself. Sawa sawa.
Kwaherini.